Kitendo ambacho mimi sikukitegemea kabisa ni pale Dogo Janja alipomsifia Harmorapa. Unajua Harmorapa amekuwa amepitia katika vikwazo vingi sana. Watu wengi sana walikuwa hawamkubali. Pia kuna wasanii pia ambao walikuwa hawamkubali na walikuwa wanaonyesha wazi kabisa kwamba mchizi anazingua.
Hatumkubali mshikaji.
Yeah.
Ila mwisho siku of course Harmorapa baada ya kusikia mashavu kutoka Dogo Janja, naye pia Harmorapa alikuwa na yake ya kusema na yamesemea kwenye eNEWZ leo.
Kama namuona anapo smile.
Napenda afu nimefurahi kusikia hivyo, unaona, kwa sababu kuna baadhi pia wasanii ambao labda hawanikubali mimi, ila yeye ameonyesha kunikubali, kunielewa jinsi ninavyo hustle na hangaika, kwa sababu anajua labda kuna baadhi ya wasanii wamebebwa, unajua, ila kwa sababu amefika hapo alipofika, anaona Harmorapa nini, unajua zile, kumbe anajua kwamba mimi na hustle, kwamba Dogo Janja ameona kwamba mimi na hustle na anakubali nini ninachokifanya, harakati zangu, unaona. Kwa hiyo tu mimi na appreciate sana, Mungu amsaidie, tuendelee kusapotiana, unaona. Kama ana ngoma yangu pia nashukuru kusikia kwa hilo, kwa endelee kunisupport kwa sababu pia hata mimi nafanya mziki na mziki mzuri, na kazi zangu mimi ndio zitakuja kuwanyoosha wale ambao bado mpaka sasa hawanikubali, ila kazi ndio zitakuja kuongea na kuwanyoosha na kuwatuliza maneno yao. Huaga mimi siku zote nasemaje kwamba kiki huaga zinanifuata. Mimi sizitafuti kiki wala siziandai kiki. Ila watu wanajua kwamba mimi naziandaa kiki au nazitafuta kiki, unaona? Kwa hiyo issue kwamba tu itategemea attention gani ambayo naweza nikaja nikaiweka mbele baada ya kuachia Nundu. Vitu ambavyo vimeongezeka kwangu, kwanza moja ni ile heshima, unaona? Kwa sababu mtu alikuwa anakuchukulia poa, anakuchukulia kawaida, Harmorapa nani, Harmorapa nani, ila baada ya kutoa kibao kwa mabisho na kuona harakati zangu hizi, unaona, mtu kwa mbele ameniheshimu zaidi, unaona, afu ameelewa ninachokifanya. Pia na vitu ambavyo navimisi ambavyo nilikuwa navifanyaga nyuma, unajua maisha fulani yale ya mtaani yale pale kukutana na washikaji nini napiga piga story, unaona? Ya ni vitu kama hivyo, ila sasa hizi ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo hata zile makundi makundi na kwa tunaweka pembeni kwanza, tunaangalia kazi na issue zingine, kwa sababu tunakuwa na mambo mengi ya kufanya.
Kwa hiyo huna muda sasa hivi wa kwenda mtaani.
Yeah, muda kweli sina kiukweli, ila kwamba sometimes tu natokea kumisi washikaji fulani mtaani kwangu nini, unajua.
Siku Harmorapa utasimama kwa ajili ya Tanzania.
Yeah. Ipo siku, yani ipo siku nitasimama kwa ajili ya Tanzania, na bado saizi nasimama kwa ajili ya Tanzania.
Namaanisha utakuwa umeshikilia muziki wa Bongo Flava wa Tanzania.
Tena sana, ni kwa sababu hayo ndio malengo makubwa yani, unaona? Hayo ndio malengo yangu, kushikilia muziki wa Tanzania, kuhakikisha na mimi Harmorapa siku moja nakuwa namba moja. Yeah. Siku moja nakuwa namba moja kwenye muziki wa Tanzania, nahakikisha hicho.